يَوْمَ يَجْمَعُ اللَّهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ ۖ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا ۖ إِنَّكَ أَنتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ.
Ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atapowakusanya mitume awaambie, mlijibiwa nini? Watasema, hatuna ujuzi. Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yote yaliyofichikana.
إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ اذْكُرْ نِعْمَتِي عَلَيْكَ وَعَلَىٰ وَالِدَتِكَ إِذْ أَيَّدتُّكَ بِرُوحِ الْقُدُسِ تُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَىٰ بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنكَ إِذْ جِئْتَهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُّبِينٌ.
Na pale Mwenyezi Mungu ataposema, ewe Isa bin Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokutia nguvu kwa Roho Takatifu, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani, na nilivyokufunza kuandika na hikma na Taurati na Injili, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza ikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wakoma kwa idhini yangu, na ulipowafufua wafu kwa idhini yangu, na nilipokukinga na wana wa Israeli ulipowajia na hoja zilizowazi, na wakasema waliokufuru miongoni mwao, haya si lolote ila ni uchawi mtupu.
وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ.
Na nilipowafunulia wanafunzi kwamba waniamini mimi na mtume wangu, wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu.
إِذْ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ هَلْ يَسْتَطِيعُ رَبُّكَ أَن يُنَزِّلَ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِّنَ السَّمَاءِ ؟ قَالَ اتَّقُوا اللَّهَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ.
Wanafunzi waliposema, ewe Isa bin Mariamu, je, Mola wako mlezi anaweza kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Akasema, mcheni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini.
قَالُوا نُرِيدُ أَن نَّأْكُلَ مِنْهَا وَتَطْمَئِنَّ قُلُوبُنَا وَنَعْلَمَ أَن قَدْ صَدَقْتَنَا وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ.
Wakasema, tunataka kukila chakula hicho na nyoyo zetu zitue, na tujue kwamba umetuambia kweli, na tuwe miongoni mwa wanaoshuhudia.
قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ اللَّهُمَّ رَبَّنَا أَنزِلْ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِّنَ السَّمَاءِ تَكُونُ لَنَا عِيدًا لِّأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا وَآيَةً مِّنكَ وَارْزُقْنَا وَأَنتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ.
Akasema Isa bin Mariamu, ewe Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wetu, tuteremshie chakula kutoka mbinguni ili kiwe sikukuu kwa ajili ya wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu, na kiwe ni ishara itokayo kwako. Basi turuzuku, kwani wewe ndiye mbora wa wanaoruzuku.
قَالَ اللَّهُ إِنِّي مُنَزِّلُهَا عَلَيْكُمْ فَمَن يَكْفُرْ بَعْدُ مِنكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَّا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ.
Mwenyezi Mungu akasema, hakika mimi nitakuteremshieni hicho, lakini yeyote katika nyinyi atakayekanya baadaye, basi hakika mimi nitampa adhabu nisiyopata kumpa yeyote katika walimwengu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Nanyi kumbukeni siku ya kiyama, pale Mwenyezi Mungu atapowakusanya mbele yake mitume wote, akawauliza, hao kaumu zenu niliyokutumeni kwao wamekujibuni nini? Waliamini au walikanya? Na hao kaumu wakati huo watakuwa wamehudhuria ili hoja iwe juu yao kwa ushahidi wa mitume wao wakisema, hakika sisi hatujui yaliyotokea baada yetu kwa hao uliotupeleka kwao. Ni wewe peke yako ndiye unayeyajua hayo. Kwa kuwa wewe ndiye uliyekusanya ujuzi wa vilivyofichikana kama unavyojua vilivyo dhahir. Na wakati huo Mwenyezi Mungu atamwambia Isa mwana wa Mariamu miongoni mwa mitume, kumbuka neema niliyokuneemesha wewe na mama yako katika dunia, nilipokutia nguvu kwa wahi, yani ufunuo, na nikakutamkisha nawe ni mtoto mchanga, ili kumuondolea tuhuma aliyotuhumiwa mama yako, kama nilivyokutamkisha nawe ni mtu mzima kwa ufunuo niliyokufunulia. Na nilipokuneemesha kwa kukufunza kuandika, na nikakuwezesha kusema na kutenda yaliyo sawa, na nikakufunza kitabu cha Musa na Injili niliyokuteremshia wewe, na nikakuwezesha kutenda miujiza asiyoweza mtu mwingine kuitenda, ulipotengeneza ndege kwa udongo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ukapuliza akawa ndege aliye hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wako, na ukamponesha mtoto kipofu, na ukamponesha mkoma kwa idhini na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yakawa kwa kupitia mikononi mwako makadara ya kufufuka maiti kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kudra yake. Na pale nilipowazuia Mayahudi wasikuue na kukusalibu, nilipowaletea miujiza wapate kuamini. Nao baadhi yao walikanya na wakadai kuwa hiyo miujiza si lolote ila ni dhahiri uchawi tu. Katika Injili ya Luka inasemwa, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Luka 22:43. Na katika Injili ya Yohana 5:30 Yesu anakiri, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Ewe mtume, watajie umma wako yaliyotokea tulipowatia hima kikundi cha aliyotaka Isa wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Isa, na wakamuitikia wakawa ndio wanafunzi wake mahsusi, na wakasema tumeamini na shuhudia ewe Mola wetu mlezi kuwa sisi tumesafi nia zetu na tunafuata amri zako, yani Waislamu. Ewe nabii, taja pia yaliyotokea pale wafuasi wa Isa wenye ikhlasi waliposema, ewe Isa bin Mariamu, hivyo Mola wako mlezi atakuitikia ukimtaka akuteremshie chakula kutoka mbinguni? Isa akawaambia kuwajibu, kama nyinyi ni kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mhofuni yeye na fuateni amri zake na makatazo yake, wala msitafute hoja ila nilizokuleteni. Wakasema, hakika sisi tunataka kula katika chakula hicho, ili nyoyo zetu zitue kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tunayoiamini, na tujue kwa kuona kwa macho ya kuwa hakika ni kweli hayo unayotuambia yanatoka kwake Subhanahu aliyetakasika, na tupate kutoa ushahidi kwa muujiza huu kwa hawa ambao hakuona. Isa akawaitikia na akasema, ewe Mola wetu mlezi, uliyemiliki mambo yetu yote, tuteremshie chakula kutoka mbinguni, kiwe ni sikukuu kwetu kitapoteremka kwa walioamini miongoni mwetu, kwa waliotangulia na waliotaakhari, na kiwe ni miujiza wa kutilia nguvu wito wako, na uturuzuku riziki njema, na wewe ndiye mbora wa kuruzuku. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nitakuteremshieni chakula kutoka mbinguni, Lakini mtu yoyote atakayepinga neema hii baada ya kuteremka, basi mimi nitampa adabu ambayo sijapata kumpa mtu yoyote. Kwani huyo atakuwa anakanya baada ya kwisha shuhudia dalili ya imani aliyoitaka mwenyewe.